Kampuni ya Namayingo imeanzisha mradi wa ufugaji wa sungura unaotarajiwa kuwanufaisha wananchi zaidi ya 10,000 katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Rachel Chizoza yeye anakuja na taarifa inayosoma kwako na Jacqueline Kombe.
Ukitembea katika baadhi ya maeneo nchini, utakuta watu wakilalamika kuwa maisha ni magumu na hela hakuna.
Sisi watu ambao tumeweza kutoka katika hicho kichanja cha umaskini, tumefika huku juu, kazi yetu moja tu, isitokee vita. Kwa sababu vita haitochagua mwenyewe anasokuwa na hela. Lakini hiyo vita ya njaa na kukosa pesa sisi haituhusu sana, kwa sababu huko upo kwa sababu unataka.
Licha ya kuwa na elimu ya darasa la 7, Biubwa Ibrahim anayemiliki kampuni ya Namayingo ameamua kutumia akili ya kuzaliwa kuwasaidia Watanzania wengine kujipatia kipato.
Ukikosa kutumia akili za kuzaliwa, hauna neno lingine tukaweza kuzungumza mbele za watu zaidi ya kulalamika. Na ukiendelea kulalamika unapoteza tu muda wako na nguvu zako, sababu stili nchi inakwenda. Wewe utaendelea kusema nchi haiendi, kitu ambacho sio cha kweli.
Ni mradi wa kufuga sungura ambapo mfugaji atapatiwa mkopo, na kwa kuanzia wanaohitaji kujiunga na mradi huo wanapatiwa semina ya namna ya kufuga.
Sungura 14 kwa kila mwanachama, ambao jumla ya sungura hao ni shilingi 3,557,000 kujumlisha mabanda na vitu vyote kuhusu ufugaji. Kazi ya mwanachama wetu yeye ni kuwa mwangalizi tu.
Benki ya NMB ni miongoni mwa wafadhili wanaotarajiwa kuweka fedha kwenye mradi huo.
Na sisi tumesukumwa kufanya jambo hili pamoja na hawa Namayingo baada ya kuzungumza na hawa TBCC na Namayingo kwa pamoja na kuridhika kwamba kile ambacho wanakifanya ni kitu chenye tija na kinafaa.
Unataka kujua ni vipi maisha ya Watanzania yatabadilika kupitia mradi huo? Usikose kuitazama Clouds TV Habari hapo kesho.